Na leo ndio siku rasmi ambayo tunakuja sasa kama WDC, kamati ya maendeleo ya kata yetu ikiongozwa na mimi Mheshimiwa Diwani pamoja na viongozi wenzangu wenye viti wa serikali ya mtaa pamoja na wajumbe wote wa WDC, akifuatiwa na mtendaji wangu wa kata Bwana Singo ambaye ni katibu wa WDC. Tuliweza kufanikiwa kupata vikundi vitano. Katika hivi vikundi vitano kuna Mlala 2021. Mlala wako wapi? Mlala 2021 hao hapa. Kuna Jojana wako hapa. Kuna wajasiriamali Nice Group, ni kundi la vijana. Kuna Quality Correction wa kina dada na kuna Solanai. Ndugu waandishi wa habari, nipende kuambia kwamba serikali inaongozwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan walitupatia fedha katika vikundi hivi vitano unavyoviona shilingi milioni 260,250,000. Ni fedha nyingi sana, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Namshukuru sana kwa sababu bila yeye asingeweza kuiruhusu halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ikiongozwa na mwenyekiti wetu wa baraza la madiwani, kwa sababu napenda kuipongeza nao baraza la madiwani likiongozwa na mwenyekiti wetu ambaye ni mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ndugu yangu Songoro Mnyonge, pamoja na katibu ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, kwa kuidhinisha wote pamoja na tukiwa na sisi madiwani pamoja na mimi naibu meya wa halmashauri ile kusema kwamba shilingi milioni 260 ziende katika kata ya Makongo katika vikundi vitano ambavyo nimevitaja hapa. Pigeni makofi basi. Imekuwa ni tamaduni na watu wengi wamekuwa hawaamini kwamba kama serikali waga inatoa hizi fedha kwa wananchi wa kawaida kabisa. Imekuwa watu hawaamini na wanasema kuona ni kuamini. Niweze tu kukueleza kwa summary mikopo hii ilivyokwenda. Kikundi cha kwanza cha Mlala 2021, hiki ni kikundi cha watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu nadhani wako na mwakilishi wao yuko hapa, na yeye nadhani ataongea maneno mawili matatu. Hiki kikundi kilisema kwa sababu kutokana na hali yao hawawezi wakafanya shughuli nyingi nzito nzito, wakasema wenyewe wanaweza kulingana na proposal yao, walisema wanataka kufanya biashara ya usafiri, yani wapate vyombo vya usafiri vya kuwawezesha kufanya biashara ya Uber. Kwa wakaleta proposal yao. Hiki kikundi kilikuwa kina watu watatu. Proposal yao ilikuwa ni kupata Uber mbili, lakini sisi tukasema kwa sababu mko watatu ni vema kila mmoja akawa na ya kwake. Kwa hiyo jumla ilikuwa ni milioni 50 ya mkopo wao wote ambao waliandika kwenye proposal yao. Kwa hiyo tukashauri kila mmoja apate ya kwake, na tuliwasimamia kuhakikisha kwamba wana import ya magari matatu kama unavyoona yale pale, magari mapya kabisa matatu yameshakuwa registered, pamoja na gharama nyingine za insurance, bima kubwa manake, pamoja na gharama nyingine za vibali. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi gharama za magari zimepanda sana, ila kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi pamoja na afisa maendeleo ya wilaya tulihakikisha kwamba tuna oda hizi gari na zimefika salama, na kiukweli hii gharama ya milioni 50 ilienda kuishia vizuri kabisa. Na ukiangalia gari zote zile zina bima kubwa. Na nipende kusema tu kwamba watu wameshaanza marejesho kwa sababu wameanza kufanya kazi muda si mrefu na marejesho yao yako vizuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunaposema tunatoa mikopo ya 10%, yani 10% maana yake 4% kwa kina mama, 4% kwa vijana na 4% na 2% kwa watu wenye ulemavu. Maana yake sisi kama Makongo hakuna mikopo inayotoka bila kuconsider watu wanaoishi na nini na ulemavu. Kwa sisi tumeanza na Mlala 2021 na hata kipindi kilichopita kuna walemavu ambao tuliwafikia, this time tumewapatia Mlala na sasa mnaweza mkawaona wako vizuri na gari zao ziko vizuri na wameanza kufanya kazi, na nia ya hii mikopo ni kuweza kuimprove maisha ya kila siku ya watu ambao tunaishi nao katika mitaa yetu. Mheshimiwa mwandishi wa habari, kikundi kingine ambacho tumeweza kukipatia mkopo kinaitwa Jojana.
Vijana, hiki ni kikundi cha vijana. Kama inavyo sasa hivi tunaambiwa na mnaona vijana wengi wanamaliza chuo, ajira zimekuwa ngumu sana. Kwa hiyo tunawaambia watu wajiajiri, waje serikalini, wafuate utaratibu, watapewa mikopo ili nao wafanyeje, wajiajiri. Hiki kikundi cha vijana ni vijana tu, wako vijana. Nadhani wawakilishi wa vijana wako wapi? Nadhani namuona huyu binti pamoja na huyu mwenyewe umeona University of Dar es Salaam, maana yake ametoka chuo, umeelewa?
Kutoka chuo.
Lakini ameona baada ya kuhangaika huko mitaani ajira hakuna, ajiunge basi na wenzake ili angalie jinsi gani anaweza akafanyaje, akajikwamua na akaimprove standard ya maisha yake. Lakini uzuri wenyewe ni kwamba katika hiki kikundi waliomba mkopo wa milioni 80. Walituletea proposal yao, ilikuwa ni nzuri sana. Proposal yao ilikuwa ni ya mradi wa kufyatua matofali. Mradi wa kufyatua matofali, wakatuambia watanunua mashine za kisasa kabisa kutoka China. Zile mashine zao zina uwezo wa kufyatua tofali 3000 kwa muda gani? Ndani ya dakika 5 wanafyatua tofali 5000. Tofali 5, si ndio? Ndani ya dakika 5 wanafyatua tofali sekunde.
5.
Sekunde 5 zinatoka tofali 5.
You can imagine, ndani ya sekunde 5 zinatoka tofali 5. Dakika moja ina sekunde ngapi?
60.
60 gawanya kwa 5.
60 mara 5, 300.
Umeelewa? Kwa ndani ya dakika moja unatoa tofali
300.
300, si ndio? You can imagine, ndani ya dakika 10 wanatoa tofali ngapi?
300.
Ndani ya dakika 20 wanatoa tofali ngapi? Kwa hiyo ni mradi mkubwa sana, na niwahakikishie waandishi wa habari kwamba tulifanikiwa kuhakikisha hiki kikundi kinapata hizo mashine kutoka China. Tulishirikiana nao bega kwa bega, tukatafuta masupplier. Uzuri wenyewe walitafuta wenyewe, sisi tukaenda kufanya ku approve, si ndio? Tukaona masupplier kweli wako valid, wako legit kabisa. Tukafanya import, tukawalipa mashine na mitambo yote ikaja. Na vile vile katika huu mradi ilibidi wanunue kenta, manake mnazalisha tofali, lakini natakiwa zile tofali tuwe na kitu cha kukipeleka kwenye sehemu ambapo tofali zinahitajika, si ndio? Kwa hiyo tukasema kama wangekuwa na kodi magari basi wasingekuwa wanaiona ile faida, si ndio? Kwa hiyo maanake mtu akichukua tofali na analipia kidogo usafiri, basi anapelekewa wapi? Anapelekewa site. Kwa hiyo maanake wanafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hao vijana wako 10 na wameajiri wenzao wengi pale, wako busy. Nadhani next time tutaenda kwenye hiyo site. Kwa hiyo wamenunua kenta mpya. Ni tani ngapi ile?
Ni 10.
Kenta ya tani 10 mpya kabisa, ambayo tutaenda tutaiona kenta ya tani 10 mpya pamoja na mtaji wa kununua simenti, mchanga na kila kitu, na vile vile kimechimbwa kisima cha kisasa ambayo maji hayakatiki, yako pale 24/7. Kwa hiyo jamaa wanafanya kazi usiku na mchana, na nikuhakikishie tu kwamba hata sisi halmashauri kuna tenda zetu za matofali za ujenzi wa shule, hospitali, vituo vya watu, tuletea tofali ambazo ziko high quality, huwezi kulinganisha na tofali nyingine. Ushaona zile tofali ambazo unaichukua unairusha juu unaiachia, lakini hata kwenye ile engo haifanya ile engo haivunjiki, kutokana na mashine za kisasa kabisa, teknolojia ya hali ya juu, na tofali inakauka ndani ya muda mfupi ikiwa na quality ya hali ya juu. Kwa hiyo wanaitwa Jojana, na nikuhakikishia waandishi wa habari, kikundi hichi multiply effect yake imekuwa kubwa sana. Ukienda site, vijana ambao wako pale kwa ajili ya kufanya vibarua si chini ya 50 mpaka 60 kila siku. Kwa hiyo maana hawa wamejiajiri, wanajilipa wenyewe na wameajiri wenzao. Kwa hiyo wameipunguzia serikali msongamano wa watu kusubiria nini? Ajira. Samia wewe! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi inaendelea. Kikundi kingine kinaitwa Wajasiriamali Nice Group. Hiki ni kikundi cha vijana. Vijana wamejiorganize, wako zaidi ya 10 nao. Hawa vijana wanasema bwana, sisi hatutaki mambo mengi, sisi tuna experience na masuala ya bajaji. Kwa hiyo wakaomba mkopo wa kununua bajaji. Kwa waliomba mkopo wa milioni 50, sisi tukawanunulia bajaji. Pale mnaona ziko bajaji 5 na nyingine ziko sehemu nyingine, kwa sababu wengine wako kwenye operation mbalimbali. Lakini tano nadhani unaziona zile pale mpya, utaenda kuziangalia pale, lakini ni vijana ambao wako vizuri na marejesho yao ni mazuri. Afisa maendeleo, nadhani katika vikundi ambao wanarejesha vizuri nao ni mmoja wao, si ndio? Wanarejesha vizuri sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama mpaka leo hii ndani ya muda mchache tu wamesharejesha si chini ya milioni 6, mwakilishi wao milioni 6. Kwa hiyo maana yake inaonyesha kwamba wanafanya vizuri, na sisi kama halmashauri, kama viongozi, mimi nilikuwa kama mwenyekiti wa ADC nafanya kazi kwa karibu sana na afisa maendeleo kuhakikisha kwamba hawa watu wanarudisha kwa wakati, kwa sababu wanaporudisha fedha wanatusaidia sasa sisi kuwapatia watu wengine ili nao wakafanyaje, wakanyanyuka. Kikundi kingine tulichokipatia mkopo kinaitwa Quality Correction. Wawakilishi wa Quality Correction? Quality Correction ni kikundi cha kina dada. Hao wako wenyewe wako si chini ya 10 nao. Hao wakina dada wanafanya shughuli za ushonaji. Ni matailors hao. Wanashona nguo za kisasa kabisa. Next time tutaenda kwenye duka lao huko, mtaona wanashona suti za kisasa, nguo za kisasa, fashion za kisasa kabisa. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji fedha kwa ajili ya kununua mashine za kisasa, cherehani zile za kisasa ambazo mambo, unajua siku hizi mambo ni mengi, si ndio? Mambo ni mengi na masuala mazima ya fashion ni vitu ambavyo vimechukua kasi kubwa sana katika maendeleo ya kisasa. Kwa hiyo wako vizuri kama unavyoona wenyewe, wako vizuri na wana wateja wengi na wanarudisha vizuri kwa kweli, si ndio? Wanarudisha vizuri. Hawa tuliopatia kiasi cha shilingi milioni 50. Waliomba milioni 70, tukasema tunaanzia na 50 kwanza, si ndio? Tuone performance yenu, then baadaye tutafanya tutaendelea. Ila wako vizuri na nadhani mikopo yenu itakapoisha tutaangalia jinsi gani ya kufanya ya kuwaongezea. Kikundi kingine cha tano tulichokipatia mkopo kinaitwa Solar 9. Solar 9 wako wapi? Hawa ndio Solar 9. Hawa kina mama kazi yao ni upishi. Wanapika kwenye maharusi, kwenye masherehe mbalimbali. Walituletea proposal yao, wakatuambia vitu ambavyo wanataka wafanye, kwamba changamoto yao ilikuwa ni kubwa, kwamba wanapata kazi nyingi lakini hawawezi kuzifanya kiufasaha, na kutokana hawana vyombo vya kupikia, majiko ya kupikia, vyombo vya kuhifadhia chakula na mambo mbalimbali. Na vile vile kitu kingine ambacho kinawasumbua ni kwamba wakishamaliza inawalazimu kukodi magari sasa kuelekea kwenye maharusi na nini, kubeba vitu vyao. Kwa sisi wakatuomba fedha, tuliwapatia milioni 30,250,000. Katika hiyo waliweza kununua hivyo vyombo vyao vya kisasa, waliweza kununua mambo yote ambayo walikuwa wanayataka, mitaji yao waliongeza, pamoja na gari. Walinunua gari ndogo, nadhani ni Kenta, si ndio? Kikeli. Suzuki Keli ndogo kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Ipo hapo, tutaenda tutaiona naye. Wako vizuri. Na marejesho yao nimeambiwa ni among ambao wanarudisha vizuri sana. Vizuri. Maana biashara yao imekuwa na tija. Wameongeza thamani ya biashara yao. Kwa value for money inafanyaje? Inaonekana. Kwa hiyo jumla tumetoa shilingi milioni 260,250,000. Haya tunayafanya kwa nini? Kwanza sisi kama viongozi ambao tumewekwa hapa na Chama cha Mapinduzi, kupitia Chama cha Mapinduzi, katika moja ya ahadi zetu tulisema kwamba tutatoa mikopo kwa ajili ya kuwawezesha wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Wakina mama wote tukiwapatia mikopo wataweza kujiunga kwenye vikundi na kuweza kufanya biashara zao na kuongeza hali ya maisha yao. Vijana wote ambao hawana ajira, tumesema tusubiri ajira za kuajiriwa serikalini au kokote, bali mnaweza mkaweka vikundi, mkaweza mkapewa fedha na serikali na nyinyi mkawa chachu ya kujiajiri na kuajiri watu wengine. Na vile vile watu wenye ulemavu tumesema msijisikie vibaya mkaona labda jamii imewatenga au labda nyinyi ni watu ambao mna bahati mbaya. Hapana, nyinyi ni moja kati ya kundi kubwa sana linaloheshimika katika jamii yetu, ikiwa kama Chama cha Mapinduzi katika misingi yetu kwamba tunasema binadamu wote sawa. Umeelewa? Kwa hiyo sisi kiukweli tunawajali sana, ndio maana tukasema watu kwanza wanashangaa ukiwaambia walemavu tumewapatia gari mpya IST 3. Umeelewa?
Yaani mtu anashangaa kweli inawezekana? Jamani, inawezekana chini ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anavyotupenda na kutujali wananchi wake, vyote vinawezekana.
Labda kidogo.
Tuende kwenye, maana hao wengine wataongea, tuambie rai yako sasa, maana kumekuwa kuna tabia ya hata kama sio kwenye manispaa ya Kinondoni, kuna maeneo ambayo watu wanakopa alafu hawarudishi kwa wakati. Toa rai yako sasa watu ambao wanakopa mikopo.
Napenda kutoa rai kwa watu wote ambao wamefanikiwa kupata hizi fedha. Kwanza mnatakiwa mthamini, mtambue kwamba kupewa nyie kwenu kumezuia watu wengine wasipate. Kwa hiyo nyie mnatakiwa muitunze mikopo, mfanye kile kitu ambacho mliahidi kukifanya, ili mwisho wa siku mpate faida na serikali nayo iweze kuwapatia watu wengine. Fedha ni chache, tunajitahidi hivyo hivyo kumfikia kila mmoja. Yoyote yule ambaye atakaidi au atatumia vinginevyo, basi serikali itachukua maamuzi yake ambayo hatuyataki, au maamuzi sio mazuri ya serikali, kwa sababu kula fedha ya umma, kutokomea nayo au kuifanyia vitu vingine vyovyote ambavyo si kama serikali ilivyopanga au ilivyoahidi kufanya, basi ni hujumu uchumi, na makosa ya hujumu uchumi ni mabaya sana, adhabu zake ni mbaya mno. Siamini kama mtakuwa hivyo, si ndio? Tunaamini mtakuwa watu waadilifu, watu wazalendo, watu ambao mtaweza kurejesha mikopo mpaka mwisho, na ndio maana tumewapatia vitu vipya. Kwa mfano, mtu anataka gari, hatutaki anunue mkononi, tunahakikisha ananunua gari mpya ili asipate sababu. Na ndugu waandishi wa habari, niwahakikishie tunafanya kazi kwa karibu sana. Hawa watu wote tunawafahamu wanapoishi, tunawafahamu tunapowapata na tunawafahamu. Ndio maana ilifanyika due diligence ya hali ya juu sana kupitia ofisi yetu ya kata, vikao vyetu vya WDC, kwamba hatuwezi kutoa mikopo kwa watu ambao hatuwafahamu. Kwa hiyo tunatoa mikopo kwa watu ambao tunaishi nao katika kata yetu ya nini, ya Makongo.
Kwa mwaka wa fedha mlipanga kutoa kiasi gani mikopo, na mpaka sasa hivi mmeshatoa shilingi ngapi?
Kwa mwaka wa fedha huu ambao umeisha, mwaka wa fedha 22/23, katika kata yetu ya Makongo tulifanikiwa kutoa shilingi milioni 261. Lakini nikizungumzia kama halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, sisi kila mwaka tunatenga 10% ya mapato tunayokusanya, tunasema fedha za ndani 10%, ambao kwa mwaka jana, kwa mwaka wa fedha ulioisha, mapato yetu yote ya ndani yalikuwa ni bilioni 57. Ukiangalia 10% maana yake halmashauri tuliweza kutenga bilioni 5.7 kwa ajili ya kutoa mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Na niwaambieni, serikali ilikuja na utaratibu mpya ikazuia ile mikopo. Sio tu imezuia, inafanya maboresho, kwa sababu kuna wengine kweli walikuwa hawana nia njema, walikuwa wanachukua mikopo lakini wanaitumia katika namna ambayo si sahihi. Mtu anachukua mikopo anakimbia, mtu anachukua mkopo lakini aende kufanya kile kitu ambacho alitakiwa afanye. Mtu anachukua. Kwa serikali ikaja na utaratibu mpya kwamba tutaenda kuchukua kupitia benki, lakini sio kwamba benki ndio inatoa fedha, hapana. Unaenda kuchukua fedha kupitia benki, lakini fedha inatoka wapi? Halmashauri. Niwahakikishieni wananchi, sisi mpaka sasa zile hela zote ambazo tulizitenga kwa mwaka jana ziko benki na tunaendelea kutenga kila mwezi katika mapato ya ndani 10% tunaiweka. Kwa hiyo tutakapokuja kufungua pazia hili sasa jipya la utoaji wa mikopo, tutaweza kuwafikia watu wengi sana, kwa sababu tumeshatenga fedha ya kutosha sana.
Naitwa Saumu Ali Msembi, ni mwakilishi wa kikundi cha Mbala 2021. Awali kabisa naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia na kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wake akiwemo diwani wetu Joseph wa kata ya Makongo kwa kutuamini sisi watu wenye ulemavu na kuweza kutupatia mkopo ambao umeweza kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine kiuchumi. Kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kwa mtu binafsi, mimi mtu mwenye ulemavu kwa mfano kumwambia nikopeshe mkopo ambao naweza nikanunua gari nikafanya biashara, au kumwambia nina wazo ambayo lina gharimu kiasi cha zaidi ya milioni 10, akaweza kuniamini. Lakini serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na watu wake wa chini wake wameweza kutuamini na kutupatia mkopo huu ambao sasa hivi tumepata huu mradi wa Uber, tumenunua magari ambayo ni IST. Sasa tunafanya biashara ya Uber, tunarudisha mkopo taratibu huku tunafanya maendeleo yetu.
na kupata mahitaji yetu ya kila siku. Nishukuru sana na kumwombea Mwenyezi Mungu Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu amjalie afya njema, aendelee na huruma alionao kwa kuweza kutuamini na kutusaidia sisi watu wenye ulemavu, kwa sababu tuna malengo. Lengo sio kuishia kwenye magari haya ya IST. Mimi kama Saumu natamani kesho na kesho kutwa nimiliki Costa. Vile vile natamani leo kesho nione kuna gari naenda mkoani basi ambayo ni la Saumu.
Kwa jina naitwa Francisca Kayumbo kutoka kikundi cha Quality Collection. Sisi tulipata mkopo wa milioni 50 kwa ajili ya kushona. Kikundi chetu kinajishughulisha na kushona nguo za harusi, send off. Kwa kupitia mkopo huu wa manispaa tumeweza kufungua duka letu la kushona. Mwanzo tulikuwa tunashona tu kienyeji wenyeji, lakini sasa hivi tumenunua mashine nyingi, tumefungua duka la kushona ready to wear, kwamba nguo ukija dukani unakuta nguo. Kwa hiyo mkopo huu umetuwezesha pia kuajiri wa mafundi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kupitia rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezeshea. Pia tunamshukuru diwani wetu Joseph Rwegasira kwa sababu wao ndo wameweza kupigana, naye ameweza kupigana sana sisi kupata huu mkopo. Tunashukuru sana. Kwa hiyo tumeweza kupata ajira, tumeweza pia kuwapa ajira watu wengine. Wito tunaotoa tu ni kwamba ni kweli pesa hizi zipo, watu wanapata. Sisi mwanzoni tulikuwa tunaona kwamba kitu hakiwezekani, lakini kwenye nia pana njia. Serikali kumbe inavyosema ni kweli, inamaanisha. Kwa hiyo tunatoa wito kwa akina mama, kwa akina dada, kweli kama mna proposal yenu fanyeni, muende kweli kuomba, mnapata. Tuache maneno ya mtaani kwamba hizi pesa hazipo, maneno mengi mengi. Nenda kajaribu uone mwenyewe ushindwe, lakini sio useme tu bila kufanya research yoyote. Asante sana.
Kwa jina naitwa Catherine Sai, ni mmoja ya wanakikundi wa kikundi cha Jojana Youth Group wa hapa Changanyikeni. Tumepokea mkopo wa milioni 80 kutoka kwa serikali yetu, na kupitia mradi wetu wa kufyatua tofali. Kupitia mkopo tuliopewa tumeweza kununua mashine za kisasa kabisa za kutengeneza tofali ambazo zina uwezo wa kutengeneza tofali 5 ndani ya sekunde 5. Kwa hiyo hapo unaweza ukaangalia ni zinatengeneza tofali zaidi ya 300 ndani ya dakika moja. Na pia tumeweza kununua gari ambalo linatusaidia kubeba tofali kupeleka kwenye masoko na pia kubeba materials kuleta kwenye kiwanda. Kwa hiyo kupitia hii hela ambayo tumepewa na serikali hii tumeweza kutengeneza kiwanda cha kisasa kabisa na kiwanda ambacho pia kinakidhi mahitaji ya wakazi wa kata wa Bunju na kata hii na kata ya Makongo, yes.
Kata Makongo.
Wilaya ya Kinondoni, wakazi wa wilaya ya Kinondoni.
Neno moja labda kwa serikali yako chini ya diwani pamoja na.
Sisi kama wanakikundi wa Jojana Youth Group tunachoweza kusema ni kwamba tunashukuru sana serikali hii. Hiki kitu tulikuwaga tunasikia tu kuna mikopo ya vijana na nini, lakini kama watu wengi wanavyofikiria, unaona kwamba sidhani kama kuna chance ya watu kupata, yani mnakuwa hamjioni kama mnaweza mkapata, kwa sababu siku zote yani watu wanasema serikali itoe milioni 80 kwa vijana, lakini kikundi chetu kimeweza kupata. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana. Pongezi nyingi zimwendee diwani wetu Joseph Rwegasira, diwani wa kata ya Makongo. Kwa kweli ametupigania sana na pia alitupa moyo kwamba mtapata, endeleeni kufanyaje kufuatilia huu mkopo mtapata, na kweli tumepata. Na pia anaendelea kutupigania kwenye kututafutia masoko. Kwa kweli serikali yetu inazidi kutuunga mkono na tunashukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayo.